Kwa ajili ya neno umu na nini 109 nyimbo za Injili. Peleka jina la Yesu popote uendapo, hiyo linafurahisha moyo, peleka peleka uendako, samani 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 na tamu ni jina lake Yesu, thamani samani hiyo samani na tamu ni jina lake Yesu, thamani samani thamani na tamu hiyo na makofi ni jina lake Yesu, haleluya, thamani thamani na tamu na tamu ni jina lake Yesu. Peleka jina la Yesu liwe silaha yako utakapojaribiwa ya jina hilo, thamani thamani hiyo thamani na tamu na tamu ni jina lake Yesu, haleluya, hiyo thamani na tamu ni jina lake Yesu, hiyo thamani thamani hiyo thamani na tamu hiyo na tamu ni jina lake Yesu, haleluya, thamani hiyo thamani na tamu na tamu ni jina lake Yesu. Tusimame tusome neno, tusome uzima. Sisi wafungua Ezekieli 26. Ezekieli 36, 26 hadi 27 kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Amen.
Amen.
Kaa vizuri wewe dama. Wakorinto wa pili 5:1 hapo tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Korinto wa pili 5, Korinto wa pili 5, 5 hapa nasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya milele mbinguni. Amen.
Amen.
Tunaomba. Mungu wetu mtakatifu, Baba Mwokozi na kimbilio letu la kila wakati, Baba, asante kwa wasaa tena wa kipekee umetupa jioni ya leo kwa ajili Baba ya kuweza kukamilisha na kupata nafasi kukuabudu wewe katika roho na kweli kupitia ibada ya jioni ya leo. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako kwa mara nyingine tena, tukihitaji rehema zako zikaweze kufunika kila mmoja mahali hapa. Bariki usomi wa neno na masikio yetu Bwana, ambapo itakwenda kulipokea neno lako jioni ya leo. Tuoshe kabla ya kuweza kula chakula hiki Yesu. Tukiweka yote chini ya damu, mamlaka ya kimbinguni kaweze kutawala kila mmoja. Katika jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Ndiyo, wasalimieni jioni ya leo, kwa karibisheni katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Shukuru kwa kutupa hii nafasi kwa mara nyingine tena. Jambo la kipekee, jambo la heri, jambo la baraka Mungu wetu kutupa hii nafasi tena kwa mara nyingine.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu amependezwa iwe hivyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndiyo, tunashukuru Mungu kwa kupata hii nafasi. Kama nilivyosema Jumapili kwamba tungemaliza ile Jumapili, lakini kuna kipengele kingine ambacho tulikuwa tumeacha hatujakiongelea, na pia na yenyewe ni sehemu ya hili neno. Bwana tusaidie sana. Nafikiri Jumapili tuliona mambo mengi ambayo nabii alikwenda kutuasa, kutuonya, kutushauria namna gani tunavyopaswa kuenenda katika neno. Branham alituambia kwamba aliye na Roho Mtakatifu hawezi kufanya uzinzi. Nasikia vizuri? Nabii alituambia kwamba Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yako anatiisha mwili wako wote mzima. Bwana tusaidie sana. Branham alisema hivi, wewe ndo uko hapo, uko na nafsi, uko na roho, uko na mwili. Sawa? Wewe huyu hapa, mwanadamu huyu. Roho Mtakatifu yuko hapa juu. Branham alituambia kwamba Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yako anamiliki wewe wote. Yaani wewe na kucha zako, ndio nilisema ile Jumapili. Na kucha zako zote zinatawaliwa na Roho Mtakatifu. Nasikia vizuri? Akatupa andiko ya nini? Ya Warumi sura ya 8 na mstari wa kwanza. Eti hakuna hukumu ya dhambi kwa walio ndani ya Yesu Kristo, ambao hawaenendi kulingana na mwili bali roho. Tunasikia vizuri? Ngoja niparudilie kwa ajili ya msingi ili tuendelee sasa kile ambacho nataka tuongee tena jioni ya leo. Nabii anasema hivi: waza tu, maswali na majibu sehemu ya kwanza, pale ambapo tuliishia Jumapili. Maswali na majibu sura ya ile ya tarehe 3 mwezi wa kwanza 54. Branham anasema hivi: waza tu, ilihubiriwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 54 asubuhi, sehemu ya kwanza 264. Waza tu mwili wako uliotukuzwa huko papa hapa maskanini sasa. Dama mtakufukuza. Ule uwepo wa Roho Mtakatifu ambao ndio hali yako iliyotukuzwa. Unasikia vizuri? Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako ndio mwili wako uliotukuzwa. Maana tuko sehemu ya tatu sasa, mwili uliotukuka ama uliotukuzwa.
Sawa? Nabii anasema huu ni mwili wa wapi?
Mwili uliotukuzwa.
Ni mwili wa aina gani? Ni waaje?
Mwili wa utukufu.
Ni waaje?
Mwili wa utukufu, mwili wa mbinguni,
Huu mwili wa kimbinguni na mwili wa utukufu na mwili wa huu wa kawaida. Haujui?
Mwili wa
Waza tu mwili wako uliotukuzwa huko papa hapa maskanini. Sasa ule uwepo wa Roho Mtakatifu ambao ndio hali yako iliyotukuzwa, umetukuzwa katika Kristo sasa hivi. Wale yeye aliowahesabia haki au akawatukuza. Na mwili wako uliotukuzwa unasimama karibu nawe sasa hivi katika Kristo Yesu, kukupa wewe nguvu kama ya umeme ukiingizwa katika chombo chake. Wasikia vizuri? We, toa hiyo miti hivyo. Toa miti. Tulisema kwamba mwili wa utukufu ni mwili ambao watu wanafufuka nao. Ndio kitu tulisema. Baada ya kutoka mwili wa teofani kule kufufuliwa kule, ule mwili ambao watakaokuwa nao baada ya kufufuka ndo huu mwili unaoitwa wa utukufu, corps glorifié, ndo ule ambao Yesu alifufuka nao. Sasa nabii anasema hivi, ule mwili ambao utafufuka nao wakati wa ufufuo, unasikia vizuri? Yaani uko nao hata kama ukingali hai. Unasikia vizuri? Uko mahali pale ulipo, uko karibu na wewe kwenye ujumbe, ndo nabii anasema. Sehemu nyingine akasema sasa ni ndani yako. Tunasikia vizuri? Toka hapo, uende kule. Ule uwepo wa Roho Mtakatifu ambao ndio hali yako iliyotukuzwa, umetukuzwa katika Kristo sasa hivi. Wale yeye aliyowahesabia haki hao akawatukuza. Na mwili wako uliotukuzwa unasimama karibu nawe sasa hivi. Unasikia vizuri? Katika Kristo Yesu, kukupa wewe nguvu kama ya umeme ukiingizwa katika chombo chake. Pamoja? Roho Mtakatifu yumo ndani yako. Branham tena anapanda juu. Alikuwa anasema mwili uliotukuzwa ambao uko karibu na wewe ni uwepo wa Roho Mtakatifu ambao uko karibu na wewe. Branham amepanda juu, anasema Roho Mtakatifu yumo ndani yako. Ndio nini?
Mwili.
Ndio ule mwili wa utukufu, ndio uwepo. Kwa maneno mengine, ndio nguzo ya moto ndani yako, ndio yule malaika ambaye anakulinda usiku na mchana. Unasikia vizuri? Kwa hiyo anayekulinda ni Mungu ndani yako. Mungu aliye ndani yako ndio mwenye anakulinda. Tunasikia vizuri? Yaani vile tunavyokwenda kuomba, Baba tunakushukuru kwa ulinzi na uchungaji wako ambao unaendelea kutulinda. Tunasikia vizuri? Yaani uko naambia baba yako ambaye iko ndani yako. Si ndio maombi ya Yesu yenye alikuwa naomba? Alikuwa naomba Baba mwenye iko wapi?
Ndani yako.
Alikuwa mbinguni? Baba nakushukuru kwa sababu umesikia ombi langu. Unitukuze sasa. Tunasikia vizuri? Yale maisha ambayo Yesu alikuwa anayaishi ndio na sisi ambao tunapaswa tuwe nayo. Yesu wakati alipokuwa na ushirika na baba yake, ule ushirika ulikuwa ndani yake. Harmoni, ule umoja wa roho ulikuwa unafanyika ndani yake. Na wewe kama uko na Roho Mtakatifu ambaye ndio uwepo wa Mungu ndani yako, kila wakati utakuwa na nini? Na umoja na harmoni na Mungu aliye ndani yako. Sawa? Pamoja? Hatari.
Tabia. Tabia hiyo.
Ndio.
Hmm?
Ngaweka ile.
Ina?
Nitia ile pale.
Feni. Dogo aje nani? Wala hii ndio sawa kwa sababu tunaona hii iko nguvu sana. Hapa kote inaanza geuka.
Sasa hii. Ndio kote patia fujo sasa.
Kwa hiyo dogo njoo mweke feni hapo. Tuko pamoja? Tuko tunaelewa? Na mwili wako uliotukuzwa unasimama karibu nawe sasa hivi katika Kristo Yesu, kukupa wewe nguvu kama ya umeme ukiingizwa katika chombo chake. Tunasikia vizuri? Yaani ni kama switch. Roho Mtakatifu ni kama switch, unachukua chaja unaenda chomeka ili ule moto wa umeme ufanye nini? Uingie ndani ya simu au uchaji kitu fulani. Tunasikia vizuri? Ndio Roho Mtakatifu jinsi alivyo. Uwepo wa Mungu ndani yako ni sawa sawa, ni kama vile umeme. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu yumo ndani yako, ni umeme mwilini mwako kukupa wewe nguvu mpya, kukuponya kwa magonjwa ulio nayo, kukupa nafuu. Punguza hiyo. Tuko pamoja? Eh?
Amen.
Tunaelewa hapa? Kuna jumbe ingine ambayo iko hapa nisome hapa. Ili ujue usikie. Na pia na wataua watu kabisa. Oh là là. Message de l'heure. Pamoja? Kwa hiyo mwili wa utukufu ni Roho Mtakatifu ndani yako. Si ni kweli? Kwa sababu ndo mwili wa kiroho ambao hauwezi ukaona na macho ya kawaida, lakini uko karibu na wewe. Branham akapanda zaidi akasema tena uko ndani yako. Sawa? Na mwili wako uliotukuzwa unasimama karibu nawe sasa hivi katika Kristo Yesu, kukupa wewe nguvu kama ya umeme ukiingizwa katika chombo chake. Roho Mtakatifu yumo ndani yako, ni umeme mwilini mwako. Unasikia huko eh? Yaani wewe wote unajaa nguvu, na ndio maana usiogope mchawi au mtu yeyote wa nia mbaya juu yako, kwa sababu wewe mwenyewe wote unajaa umeme wa Mungu. Branham tata. Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu ni kama umeme, sawa eh? Hii umeme Kifaransa ni tunaweza ita ni energy. Tunasikia vizuri? Ni energy ya Mungu ndani yako ambayo inakupa nguvu mpya. Ni umeme mwilini mwako kukupa wewe nguvu mpya. Unasikia vizuri? Ile hatua mpya ya kuendelea katika neno ile inatokana na Roho Mtakatifu ndani yako, kushinda kila ushawishi ambao shetani anaweza kukuletea. Ndo ule umeme, zile volta ambazo zilikuwa ndani ya Yesu Kristo ambazo ziliweza kumlipua shetani, na wewe zikiwa ndani yako lazima zitamlipua shetani mkila njia. Unasikia vizuri? Ni umeme mwilini mwako kukupa wewe nguvu mpya, kukuponya kwa magonjwa uliyo nayo. Unasikia vizuri? Uponyaji uko ndani yako. Amina.
Amen.
Si ndio nabii alisema? Pia una nguvu wewe mwenyewe za kujifufua. Sio kweli? Sikia Branham.
Imani, ngoja nisome hapa kwa haraka haraka. Imani ya Mswasanteye hapa hapa, sura ya kwanza hapa, aya ya kwanza, tarehe 13 mwezi wa 8 61, ilihubiriwa Jeffersonville. Sikia nabii, aya ya kwanza inasema hivi: lakini inakubidi kutumia imani katika Mungu kuifanya itende kazi. Unaona? Kwa hiyo sikia, kwa hiyo Branham anaweka conclusion. Ukiwa na imani ambayo iko na matendo, Branham anasema kwa hiyo, hiyo ni inamaanisha hivi sasa. Kwa hiyo una ufufuo wako mwenyewe ndani yako. Unasikia vizuri? Una ufufuo mwenyewe ndani
Ndani yako.
Ufufuo wako unakaa ndani yako katika roho yako. Tunasikia? Hapa tushaka pasoma. Ngoja niko natafuta hapa kwenye nakuja kunani hapa. Sikia hapa. Aya ya 5 inasema hivi. Sasa kila mmoja wenu anauweza kwa njia ile ile, kwa kuwa ninyi ni wana na binti za Mungu, na Roho yeye yule aliye ndani yenu asubuhi ya leo. Leo tuko jioni. Roho aliye ndani yako, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu yuko ndani eh? Akama iko ndani yako. Nabii anasema hivi jioni ya leo sasa, Roho Mtakatifu aliye ndani yenu asubuhi ya leo, sie tuko jioni, Roho Mtakatifu yuyo huyo atakufufua. Unasikia vizuri? Tunasikia? Nani mwana atakufufua? Ni Yesu? Ni nini?
Ni Roho.
Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Roho Mtakatifu aliye ndani yako, zile nguvu za umeme ambazo tumetoka kuzisoma hapa, ndo zenye zitakutoa mu makaburi. Zinakutoa wapi? Kiwango cha 6. Pamoja? Gadeka vizuri. Shiriko naingia vizuri hii.
Amen.
Inaeleweka? Nabii anasema kila mmoja hapa aliye na Roho Mtakatifu iko na uweza. Pamoja?
Amen.
Uwezo wa nini? Wa kujifufua kama wewe ni mtoto wa Mungu. Roho Mtakatifu huyo huyo atakufufua. Sawa? Kwa hiyo wewe una uweza wa kujifufua tena. Una uweza
kujifufua.
Tuenda vizuri? Aya 7 inasema hivi. Sasa tusharuka, tushaga isoma. Sasa nafsi ni ile sehemu yako inayojua na kufahamu. Ndio na Hii sehemu ya tatu.
nafsi.
Ndio Roho Mtakatifu. Nafsi ni ile sehemu yako inayojua na kufahamu. Virgile. Akili yako. Tushaisoma? Mnakumbuka ono nililokuwa nalo sio muda mrefu uliopita, ama kuhamishwa kule kudogo, nikaenda mahali pale na kuwaona hao watu. Amina. Sasa roho yako itarudi kwenye huo mwili na mwili wa namna hiyo. Nafsi ambayo ni mwili ambao hauna haja ya kula na kadhalika. Maskani hii iliyo ya dunia ikiharibiwa, tuna moja inayongoja tayari, mwili wa kimbinguni. Sawa?
Mm.
Na kwa hiyo, na kwa huyo roho na hiyo nafsi na mwili wa kimbinguni, wewe toka hapo, na mwili wa kimbinguni utaufufua tena mwili huu wa kawaida kwa ajili ya ule utawala mkuu wa miaka 1000. Unaona, unao uweza ndani yako sasa kufanya jambo hilo sasa, hapana kesho. Sasa hivi kila mtu hapa hivi kama iko na roho ana uwezo wa kujifufua. Unasikia nabii?
Amen.
Lakini uweza huo ulio nao ndani yako sasa ungeweza kuufanya ulimwengu mpya. Mungu hana sehemu ndogo dhaifu na sehemu kubwa nzito ambazo zina nguvu. Tunasikia vizuri? Nguvu ulizo nazo zinaweza zikaumba dunia ingine.
Amen.
Sasa kama una uwezo wa kuumba dunia nyingine, kufufuka utashindwa? Kwa hiyo tuache zile lugha, Bwana atakuja kutufufua hivi na vile. Hapana, Bwana ambaye atakufufua ni mwenye iko ndani yako. Sawa?
Amen.
Hiyo nani anaweka kelele gusagusa hapo hivi, kelele ndio iko naingia hapo. Tunaelewa?
Amen.
Daktari Moise, sikia nabii anavyosema Daktari Moise. Daktari Musa. Daktari Musa Nabii anasema hivi, ilihubiriwa tarehe 14 mwezi wa kwanza 55 42. We, wende kule. Kule. Nabii anasema hivi, aya ya 42. Nabii anasema vous n'avez pas été créé pour dire des mensonges. Je, ndo lengo ya Mungu si kutuumba? Je, Mungu alituumba tuwe tunasema bongo?
Hapana.
Nabii anasema amkuumbwa ama sote hatukuumbwa ili kwamba tuwe tunaongea uongo. On peut placer un appareil ici autour de votre poignet, vous mettre là et vous laisser dire quelque chose. Wanakuaga nacho hapa Marekani, chombo ambacho wanakuweka kama ni kumkono kama wapi, vyote vyenye unasema kama ni uongo, kile chombo kitajua kama unasema bongo. Tunasikia ukweli? Tunasikia ukweli wa nabii?
Amen.
Et si vous ne dites pas la vérité à ce sujet, cela signalera que vous mentez, car il y aura une tension sur la lumière qui parcourt vos nerfs. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema hivi, chombo hicho ukisema tu uongo, kwa sababu wanapokuweka ile kabla ya kwenye mkono wako kwa ajili ya kuteste kile kile utasema, nabii anasema kile chombo kinakuwa na uwezo ya kuchunguza hata mishipa yako ya kuwaza ambayo inakwenda kufanya kazi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na hiyo itaonyesha kama kweli unasema uongo, kwa sababu kuna kapasite, kuna uwezo fulani wa nuru ambao unazunguruka, ambao unatembea kwenye mishipa yako. Branham anaita ine energy, umeme fulani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Au nguvu fulani. Quand il y aura une tension sur la lumière qui parcourt vos nerfs, virgule, une énergie laquelle, sikia vizuri, une énergie, sawa?
Amen.
Branham anaita hii energy ni nini? Sikia. Ina maana hiki chombo ambacho wanakuaga nacho hapo wazungu cha kuangalia kama unasema bongo, cha kukagua chochote unachokiongelea kama ni uongo, hichi kinaenda kagua hata kwenye nafsi yako. Unasikia? Chombo tu cha wazungu.
Na ndio kenye wanakuwaga wanakitumia sana kwenye mahakama. Wakiona suspect katika kuzungumza kwako unasamba vibaya vya uongo uongo, wanaleta kile. Unaanza sema kusema kwako kote bina rekodi pale, nasema huyu bwana kisha iko naongeongea hapa anasema bongo. Unasikia vizuri? Inakuwaga automatic. Sasa kama chombo cha mwanadamu mwenye dhambi kinafikia hatua ya kujua uongo wenye huko nasema, Mungu hatajua. Tunasikia vizuri? Mungu hatajua kenye iko kwenye nafsi yako. Eh?
Atajua.
Sikia nabii. Car il y aura une tension sur la lumière qui parcourt vos nerfs. Yaani kutakuwa kapasite fulani, uwezo fulani wa nuru ambao utakaotoka kwenye hicho chombo unazunguruka kwenye mishipa yako. Branham anaita hiyo lumière, hiyo tension ya lumière. Ya anaita hii une energie, nguvu fulani, sawa eh? Une energie ama umeme fulani. Sikie. Huu umeme nabii anaita laquelle est l'âme de l'homme, ambayo ni
nafsi.
Sikia vizuri. Ai, iko tofauti na tulisoma ya nabii hapa. Hii ya COD. Branham alisema Roho Mtakatifu aliye ndani yako ni umeme. Si ni kweli?
Amen.
Hapa. Oh, tulishapatoka. Alisema ni umeme. Sikia. Une énergie, laquelle est l'âme de l'homme. Elle n'a pas été créée au commencement pour mentir, mais pour être véridique. La science a rendu cela manifeste ou a mis cela au point. Cette même chose, c'est la vérité. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo hii energy, huu umeme ambao unaongelewa hapa ndio nafsi ya ambayo inakuwa inaficha ukweli na uongo wote. Si ndio yenye inakuwa inaficha? Si nafsi ya mtu ndio inaficha, si ndio kasho? Si ndio chumba? Wewe, toka hapo. Tuko pamoja?
Amen.
Tunasoma ujumbe wa tarehe 4 mwezi wa 3 56. Tarehe 4 mwezi wa 3 56. Tarehe 4 mwezi wa 3. Ferlishi kutengeneza njia au kufanya njia, 100 hadi 101. Nabii anasema hivi. 100 inasema hivi. Oh frère, chaque fois que vous voyez, que vous entendez une sirène d'ambulance, chaque fois que vous entendez une, c'est un signe que vous êtes sur cette voie-là. Unasikia vizuri?
Amen.
Kila wakati unaposikia wii, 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 wii. Si kila siku hapo unapita humu barabara, ambulance. Eh? Nabii anasema na wewe usiku uko naelekea kwenye ile njia. Paka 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 paka. Ah, sio kweli lakini. Nabii anasema kila mara unaposikia sauti ya ambulansi inaenda kule, inaenda chukua wagonjwa, Iko nakupa signal, inakupa ishara kwamba na wewe siku moja utafuata ile njia. Tunasikia vizuri?
Amen.
Oh frère, lo ndugu, chaque fois que vous voyez, que vous entendez une sirène d'ambulance, chaque fois que vous en entendez une, c'est un signe que vous êtes sur cette voie-là. Chaque fois que vous passez près d'un cimetière, nasikia vizuri eh? Kama tunaenda pita kule kazi, tunapita sehemu ya makaburi. Kila wakati unapopita sehemu ya makaburi, sawa eh?
Amen.
C'est un signe que vous êtes sur cette voie-là. Inaonyesha kwamba na wewe uko kwenye ile njia ile hii ya kwenda kukaburini, ya kwenda kuzikwa siku moja, un à un, mmoja baada ya mwingine. Nasikia?
Amen.
Chaque fois qu'il y a une ride qui apparaît sur le visage et un cheveu gris sur la terre, c'est un signe, vous êtes sur cette voie-là. Unasikia vizuri? Kila mara, kila wakati unapokuwa na kunyanzi kwenye sura yako, unasikia vizuri?
Amen.
Bwana. Unapokuwa na unywele wa imvi, tayari ni ashirio kwamba na wewe unaelekea wapi? Kwenye mauti. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo unapoona mwanaume mwanamke ana nywele za mvi, tayari kifo kisha kuwa ndani yake. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mimi hivi nishakuwa na zangu tayari kifo iko pale vile. Sana wakati tu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Lakini sasa kama Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, sitaogopa, nitakuwa kama nani? Paulo. Tunasikia vizuri? Sikia nabii. Il n'est donc pas étonnant que Paul, avec cette véritable espérance enracinée et ancrée en lui, comme cela, ait dit, oh là là, lorsqu'il était arrivé là au bout du chemin, il a dit, na si ajabu Paulo naye wakati alipofikia kwenye ile tumaini kubwa na ambayo ilikuwa imeweka nanga ndani yake, lo jamani, alifikia mwisho wa safari yake akasema, j'ai combattu le bon combat, kwamba nilipigana vita vya kweli. Nasikia vizuri?
Amen.
Haya maisha ambayo tuko tunayaisha ndio vita vya tusifikirie eti kwamba kuanguka eti majaribu, Mungu atakuletea majaribu, sijua ana uko mwanzo ndio anakutupa, unaanza tembea tembea hewani hewani hivi. Ah, la vie quotidienne, haya maisha ambayo tunayaisha ya kawaida. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio maisha yote. Ndio maisha yote. Jaribu inakuja, wewe unaishinda. Ndio maisha yote ile vile. Unasikia vizuri?
Amen.
Au haya maisha ambapo naye alikuwa anaishi ni kama hii ya kawaida. Wanamwambia mara aasi neno anakataa, wanamfunga. Mara anaenda sehemu fulani anataka ahubiri injili, wanawafunga, wanawaweka mprizo. Unasikia vizuri? Ilikuwa ni maisha haya haya tu, lakini yeye kiroho alikuwa anajua kwamba anapambana na nani. Unasikia vizuri? J'ai combattu le bon combat de la foi. Kwamba nilipigana vita vya kweli vya imani. J'ai terminé la course, nami mwendo nimeumaliza. J'ai gardé la foi, nimelinda imani.
Amen.
Ni wakati wa kulinda imani ya Malaki 4, ujumbe wa wakati. Tunasikia vizuri? Usifikie hatua kwamba Mungu anakubariki unasahau imani ambayo imekuleta hadi sehemu ambapo ulipo. Tunasikia? Paulo hadi kufikia kufa alilinda imani, hakusaliti hata siku moja. Kasema kama kunikata kichwa munikate, niko tayari. Unasikia vizuri? J'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de la justice m'est réservée. Ndio ukae ukiti kwa.
Kwa hiyo couronne ni nini? Taji ya haki nimewekewa. Tunasikia vizuri?
Mm.
Haiko Paulo, Timotheo wa pili ndo alisema hivi. Taji nimewekea. Kitu cha kwanza alipigana kwanza. Ah, utakuwa mshindi bila mapigano? Utakuwa mpambanaji bila mapambano?
Hapana.
Na hakuna Mkristo mwenye ataishi umilele kama hakuishi maisha ya Ukristo. Na maisha ya Ukristo ni vita, haiko picnic. Tunasikia vizuri?
Mm.
Sawa?
Mm.
Na pepo au majaribu inategemeana na mahali unaoishi. Tunasikia vizuri?
Mm.
Tuko tunaelewa?
Mm.
Je, vita ambavyo tunapigana navyo hapa ndio ambavyo viko sawa sawa na watu ambao kumkambi?
Hapana.
Eh?
Mm.
Nani wanani ambao kuna majaribu zaidi ya wengine? Hakuna. Tunasikia vizuri?
Mm.
Hakuna. Hakuna afadhali. Kuna kwa jaribu afadhali.
Mm.
Tunaelewa?
Mm.
Eh? Tuko tunaelewa?
Mm.
Labda watu kule watasema nyewe ambao mko Marekani mko sawa kwa sababu mko na kula mko na je, hii maisha akianza ambiliwa twende pole pole kwanza. Hizi bili ambazo ziko hapa ya akipewa pale mkambi ataziweza?
Mm.
Eh? Ataziweza? Kwanza hana kazi. Haiko kweli lakini.
Mm.
Eh? Asikia tu kwa wiki tu mtu fulani iko nalipa kwa mfano dola 2,000. Sasa ishapiga hesabu, ni karibia milioni 5 ya mashilingi. Hii yote tu ndio nilipe nyumba hii. Kule si ni project.
Mm.
Sasa ndio yenye yuko naenda huko mwezi inaenda. Na wengine zaidi eh?
Mm.
Sio kweli?
Mm.
Majaribu yanatofautiana lakini hakuna ya afadhali. Unasikia vizuri?
Mm.
Ah, twende polepole. Mzungu atoke hapa aende ishi mkambi, anaweza kaishi mule.
Mm.
Tumpe wiki hii atakimbia mule.
Mm. Mm.
Haiko jaribu. Ataweza kuishi.
Mm.
Lakini wa mkambi wanazoea na shida na nini, wanapambana Mungu. Yaani Mungu huaga anawapatia watu wake nguvu za kushinda majaribu selo maeneo na mazingira ambayo mnaokwenda kuyaishi.
Mm.
Yaani ukishindwa kuishi neno la Mungu sehemu ambako naishi, yaani hata upelekwe popote hautaishi neno. Tuwasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana Mungu alijua kwamba hata wakina Shadraka, Meshaki na Abednego waende mumoto, watanitetea kwa sababu kwanza wao walianza kunitetea kabla hawajaenda hata mumoto. Tunasikia vizuri?
Mm.
Wao kwanza walikuwa wanakatazwa wasiabudu, lakini walikuwa wanaabudu. Sio kweli?
Mm.
Danieli naye vile vile. Hadi wakaenda mchongea, walikuwa wanamchungulia kama kitu tuko live na ule mzee mchawi pale. Anaangalia madirisha, anaangalia, anapigia watu kama vile apige simu kupolea. Ah, mko watu wenye wanafanya ibada mule. Ndio ilikuwa kipindi cha Danieli. Walikuwa wanakataliwa kufanya ibada. Bakamchongea Danieli. Eti mko mwenye yuko anasema sema vya Mungu Mungu mule anaomba omba na kelele. Unasikia vizuri?
Mm.
Haiko jaribu hilo.
Mm.
Hakuishinda.
Lakini
Na Nebukadneza akakubali Mungu wa Danieli. Hadi akaenda kuweka sanamu ya nani? Ya Danieli. Eti wawe na wanaabudu Mungu wa Danieli, akamgeuza akaweka Belteshaza. Ilikuwa njama za shetani. Unasikia vizuri?
Mm.
Branham anasema kama jinsi ilivyoanza wakati wa mataifa kuanza kuabudu mtu fulani mtakatifu, na ndivyo itakavyomalizia wakati wa mwisho, kuweka mtu fulani mtakatifu na kuanza
Mm.
kumwabudu. Sio kweli?
Mm.
Hawaabudu Papa wa Roma.
Mm.
Branham hawamwabudu, wataenda kuzimu.
Mm.
Unasikia vizuri?
Mm.
Tunaelewa?
Mm.
Sisi. Majaribu yenye uko napita hapo, kimwambia mtu mwenye iko mkambi, hayawezi. Hata hii. Sawa?
Mm.
Vita ambavyo unapitia hapa Marekani, Canada na sehemu, hapana bale bafreba kuanguka. Bale wako zero bale. Unasikia vizuri?
Mm.
Bali hata wapelekwe wapi hawawezi kuishi neno. Sawa?
Mm.
Mapambano ambayo unapitia hapa Marekani, umwambie mtu wa Afrika hata yaweza. Sina kuambia ukweli. Huku hakuwahi kunatongoza mwanamke huku. Huku Marekani huku. Baba kwake anatongoza. Ni salamu tu na kusema kidogo binaisha. Mnaelewana hivyo. Ndio Marekani. Tunasikia vizuri?
Mm.
Unakuta hata mwanamke ndo anakuja kwako kuliko wewe mwanaume kwenda kwa mwanamke. Wewe mwanamke ndo anakufuata wewe. Ndo Marekani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yeye tena niko la kuonga yeye. Tunasikia?
Amen.
Haya, bila Mungu utaweza hiyo majaribu?
Mm.
Naona anakuletea kwa mfano, anakuletea mamilioni ama madola, maelfu ya madola. Napiga hesabu na mie, Afrika siku sijajenga Tanzania. Tu angejenga Dar es Salaam mwa gorofi, mwa hoteli ya mzuri hivi, ama guest mwa ya mzuri hivi. Si ni haitachukua hata dakika, hata saa moja haitachukua, ni peso. Nasikia vizuri? Unaenda na mai hivi. Lakini Paulo alisema nilipambana, nilipigania imani yangu. Unasikia vizuri?
Mm.
Nikalinda imani, nilipigana vita vilivyo vikuu. J'ai terminé la course, nami nilimaliza nini? Safari yangu. J'ai gardé la foi, nimelinda imani.
Amen.
Tuko tunasikia?
Amen.
Amelinda imani. Désormais, la couronne de la justice m'est réservée. Le Seigneur, le juste juge, me la donnera dans ces jours-là. Et non seulement à moi, mais à tous ceux qui auront aimé son avènement. Unasikia vizuri?
Mm.
Na couronne na taji ya utukufu nimewekewa, ambayo Bwana mwenye haki, ambaye ni mhukumu mwenye haki, atakayonipa siku ile, na si kwangu tu, na kwa wale ambao wanaopenda ujio wake. Unasikia vizuri?
Amen.
Na wale ambao watakaofurahia ujio wa Bwana Yesu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hao nao wamewekewa nini? Taji ya uzima.
Uzima.
Na nyinyi wachungaji, mkilichunga kundi la Bwana, tapokea taji. Unasikia?
Mm.
Hakuna ahadi ya hivyo. Ahadi ni yule mwenye atashinda, mwenye atapigana vita na anashinda, anatetea imani, analinda imani. Nasikia vizuri?
Mm.
Anaishi kwa maneno mengine, anaishi neno la Mungu. Huyo ndiye ambaye atakayepata ile taji ya uzima au taji ya utukufu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Eh bien, vous en avez marre de cette vieille vie. Na Biblia anasema vema, mmechoshwa na maisha haya ya duniani, sio kweli?
Mm.
Yamechokesha. Ukiona vile bado anafurahi kuishi hapa duniani, hana Roho Mtakatifu. Branham hapa anasema kwamba aliye na Roho Mtakatifu tayari kwenye hii dunia ya sasa hivi haishachoshwa na hayo. Yaani muda ni muda, anaweza akapenda hata sasa hivi aende. Sio kweli?
Mm.
Branham. Vous en avez marre de cette vieille vie et vous aimez l'avènement du Seigneur Jésus plus que vous aimez votre nourriture à table. Sio kweli?
Amen.
Biblia inasema na mnapenda ujio wa Yesu uje haraka zaidi ya chakula chako ambacho wanakuwekea mezani, zaidi ya ugali wako. Ni kweli eh?
Mm.
Sikia, sikia. Et vous aimez l'avènement du Seigneur Jésus, du Seigneur Jésus plus que vous aimez votre nourriture à table, virgule, ou votre femme, ou vos enfants. Alors Il y a une couronne qui vous est réservée. Est-ce que ni kweli? Lakini ndani yetu unapenda ujio wa Yesu Kristo kunizidi, eh? Ni Branham ndo anasema wale ambao wanaosubiri ujio wake wanafaa nini? Ya. Nasikia nabii huko. Yaani watu wamechoshwa na hii dunia ya zambi. Kila wakati ukipiga jicho hivi zambi huku, hata ukiingia eti labda utaangalia bafrere ku video, unaangalia tena vingine vya ajabu ajabu vinakuya. Kila sehemu shetani amesha nini? Ameshatawala. Sio kweli? Kwa hiyo nafsi zetu zinaugua, zimechoka na kuishi hapa duniani, zinataka zitoke zirudie kwa Baba. Tunasikia vizuri? Ni zaidi ya chakula, ni zaidi ya mke wako, ni zaidi ya watoto. Nasikia na yaani anatoka muupendo wa fileo anaingia muupendo wa agapao ambao unashinda vyote. Tunasikia vizuri? Na hapo hivyo ukiwa na hiyo hali ndani yako, na anasema pia kuna taji e ombo mkibembe. Alors il y a une couronne qui vous est réservée. Na hivyo kuna nini? Taji ambayo umewekewa. Sikia nabii. Pas une couronne, virgule, une couronne d'or à vous mettre sur la tête. Nasikia Branham. Haiko ombo shapo ya kukuweka ya kukuvalisha mkichwa. Nasikia nabii. Frère, tutapokea taji. Kuna nyimbo zimoja tunaimbaga ya mataji taji, tofauti na hii ya wahudumu. Hakuna ingine isiyosema ya mataji hivi. Sawa? Taji nitapokea taji hivi na vile. Haiko shapo. Branham ndo anasema. Haiko sha?
Shapo.
Si taji la kuaga hivi, kitu kama hivi. Si taji ya kifalme, si ndio ya utukufu? Ya wafalme, kitu kama hicho. Na eti Frère Mboto yuko pale anavaa chapeau, yuko na taji la couronne de gloire. Hey. Bwana anatuandalia mashapo mbinguni. C'est faux. Tunasikia? Message de l'air. Hapana. Mimi nakwambia kumpenda nabii, kumpokea nabii, unapokea Mungu wote. Unasikia vizuri?
Amen.
Atakayepokea niliyemtuma amenipokea mimi. Kumpokea Branham unampokea Yesu kwa wakati wa leo. Aliyempokea Nuhu kipindi cha Nuhu alimpokea Yesu. Sio kweli? Ukitaka kuona Mungu kwa wakati wenu, angalia mjumbe ambaye ametumwa kwenu. Waliompokea Luther kipindi kile walimpokea Mungu hata kama alikuwa anavuta sigara. Unasikia? Hapana, lakini Mungu. Unasikia vizuri? Branham anasema Luther alikuwa anavuta sigara na iko mjumbe wa nini? Wa Luther. Si ndio kuhesabiwa haki? Na ndio maana kipindi kile hata kama ungelikuwa mzinzi, ungekunywa pombe namna gani, ulikuwa ushakuwa mteule. Wewe kukubali tu Luther kama ni mjumbe wako. Kukataa tu mafundisho ya Katolika, tayari uko mteule. Kipindi cha Luther, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Si ni imani tu. Banakuja ona, haikukuwa rahisi eh? Nasikia vizuri? Haikukuwa rahisi, watu walikuwa wanakufa. Kuuawa. Zimisha mic. Watu walikuwa wanakufa. Wewe unakataa, wewe unaenda kwa Luther ke banakuua.
Unasikia? Haikukuwa rahisi hiyo imani, mbona zikete ni silikuwa kuhesabiwa haki tu kwa njia ya imani. Je, haikukuwa rahisi hata kama maji yalikuwa chini ya miguu. Tunasikia vizuri? Watu walikufa. Yeo ndo watu kama ulikuwa unasikia watu wanaishi sasa nguruwe ndo hiyo. Lakini kwa naenda kanisani. Sawa? Ndio kwa kuoa sana, kuoa na kufukuza, kuoa na kufukuza, kuzalazala ovyo ovyo. Ilikuwa kipindi hili. Mungu akaja kuangalia, ona zile nguruwe. Akaleta neema ya pili. Nini? Utakaso. Usafi. Tunapaswa tuwe wasafi mukanisa. Baba frère bazinzi bazinzi. Tunasikia vizuri? Na ndio maana ndani yako lazima uwe na imani, ndani yako muwe na usafi ambao ni utakaso. Si ndio vinakujenga wewe ili ukamilike? Hautaruka eti unaanza kuhesabiwa haki hadi ubatizo wa Roho. Hapana, bongo. Hatua moja baada ya nyingine. Oh, sasa mbona ule mwenye alikuwa kumsalaba hakufanya hiyo vyote? Je, na wewe ni wewe ule ulikuwa yako wakati Yesu alipokuwa anaongea naye, ulikuwa yako? Unajua jina lake? Nani alikwambia kama yule mwenye alikuwa kwenye msalaba ni wewe? Ile ilikuwa neema yake ya kipekee tofauti na mwingine. Kila mtu yuko na neema yake. Unasikia vizuri? Ni kutaka kwa Mungu. Branham anasema couronne, taji ambayo inaandaliwa watakatifu haiko ya hivi, haiko chapeau. Unasikia vizuri? Timotheo wa pili ndo alisema pas une couronne. Sawa? Pas une couronne, une couronne d'or à vous mettre sur la tête. Haiko nini? Taji ya dhahabu ya kukuvalisha kichwani. Sikia. Mais un corps exempté de douleur. Lakini ni mwili ambao hausikii maumivu. Mwili ambao hausikii maumivu. Un corps exempté de douleur. Sikia. Couronne de la gloire de Dieu. Couronne de l'immortalité de Jésus-Christ. Unasikia vizuri? Taji ya utukufu ya Mungu, taji ya isiyokufa ya Yesu Kristo. C'est ce qui vous est réservé. Ndiyo ambayo umewekewa. C'est ce que le Seigneur, le juste juge, vous donnera en ce jour-là. C'est ce jour-là que nous entendons avec impatience. Dieu a fait une issue pour chacun de nous. Certainement qu'il a fait. Unasikia huko eh? Ndicho ambacho mmewekewa. Kile ambacho Bwana Yesu ambaye ni mhukumu mwenye haki ambayo atakupa siku ile, na siku ile tunaisubiri kwa hamu sana. Mungu ameweza kutengeneza njia kwa ajili ya kila mmoja wetu, kwa ajili ya kila mmoja wetu. Hakika aliweza kuifanya hiyo. Hey, we. Tunasikia?
Mm.
Jésus. Sawa?
Mm.
Tunaelewa? Hii ingine tungeisoma tunaacha, tunaokoa muda. Pourquoi les gens sont si ballottés? Pourquoi les gens sont si ballottés? Pourquoi les gens... Tarehe 1 mwezi wa kwanza 56.
Soma ingine hapa yo trois choses qui font tomber les gens. Kwa hapa kabisa hatuna huo muda tena. Ngoja kuna jambo fulani hapa. Sherifata hii. Eh? Nitakuuliza swali hapo, ufuate vizuri. Aya ya 21. Ces quelques derniers jours, des pasteurs et des gens m'ont appelé pour me parler de différents drames familiaux et autres. Na siku kaza za hapa mwishoni mwishoni, wachungaji na watu wengine waliweza kuniita na kuniongelesha mambo tofauti tofauti ambayo yanafanyika, yanapitika kwenye mafamilia zao na kadhalika, yaani matatizo. Unasikia vizuri? Mimi nakwambia ndugu Branham alisaidia wengi kipindi hiki, na ambao walikuwa waingia hata kwenye kanisa yake. Unasikia vizuri? Na ndio maana zamani sisi tulikuwa tunashuhudiwa watu walikuwa wanaenda chukua mashauri kwa wafrere. Unasikia vizuri? Kwa sababu ndio walikuwa wanaonekana kama vile wako sage, wana hekima, wana maarifa ya neno. Unasikia vizuri? Lakini leo je? Ipo hatari leo. Sio sana tena. Unasikia vizuri? Sikia Branham, watu bachungaji banampigia masimu de part et d'autre, kila sehemu hapa na pale. Unasikia vizuri? Maana sinzia. Nabii anasema hivi. Sikia sasa, na mimi nitakuuliza swali, ufuate vizuri. Ndogo fuata huko. Une dame m'a téléphoné un soir dernièrement. Hii ni jumbe, hii ni aya ya zamani sana depuis Afrika. Ya zamani sana, sana tu. Ni kwa nishaisoma. Dada umoja au mama mmoja, bibi. Yaani dame ni yule mwanamke ambaye anajiheshimu. Unasikia vizuri? Akampigia ndugu Branham simu. Une dame m'a téléphoné un soir dernièrement. Elle a dit, je ne vous dirai pas mon nom. Akasema sitakwambia jina langu. Sitataja jina langu. Mon mari est l'un des évangélistes bien connus au ministère de guérison. Akasema kwamba mimi sitakupa jina langu Branham, lakini mme wangu ni mmojawapo wa wahudumu wainjilisti wa uponyaji. Tunasikia? Ina maana mme wake alikuwa mwinjilisti ambaye alikuwa anaenda anaombea watu. Kazi yake ilikuwa ya uinjilisti, kuhubiri na kuombea watu. Tunasikia vizuri? Naye alikuwa iko maarufu, ni mmoja wa injilisti maarufu. Mon mari est l'un des évangélistes bien connus au ministère de guérison. Et elle a dit, naye akasema, yule mwanamke, je l'ai surpris en train de commettre adultère avec une jeune fille âgée de 18 ans. Sawa?
Amen.
Mabwa mapo. Nasikia huko? Baudu? Hapa juu ndio kwa inawe alikuwa anaongelea mambo matatu ambayo inaangusha wanani? Wahudumu. Hii ambayo nimeruka hapa niliona nisichukue kwa sababu muda unaenda unaishi. Unaweza kawia kwa sababu pointi ambayo nilikuwa napenda kusoma tu yasoma. Tunasikia vizuri? Akaanza ambia ndugu Branham, Branham si ni mhudumu, si mwinjilisti, anafanya kazi ya uinjilisti. Akamwambia bwana, mme wangu ni mhudumu mwinjilisti wa kuombea watu, lakini mimi mwenyewe nilimshika anaanguka na mwanamke na binti wa miaka 18. Unasikia? Mhubiri. Sasa unasikia hii story? Unaona majaribu ambayo tuko nayo? Eh? Uko naiona? Iko na nguvu za Mungu za kuombeana, lakini anaanguka na nani? Iko naingia vizuri. Eh? Na mke wake anamalizia. Mke wake anamalizia eti kama ni mmoja wa wainjilisti wakubwa ambao wanaojulikana kwa huduma ya nini?
Ya uponyaji. Ministère de guérison. Yaani akikuwekea mikono pepo zinaondoka hata kama ulikuwa na ugonjwa namna gani. Lakini alianguka na nani?
Na binti.
Sio kama aliambiliwa, alienda mshika hivi kwikwi. Makonja alienda mshika hivi kwikwi. Mabwa mabwa. Tunasikia? Sikia nabii anasema anasema elle a dit, je l'ai surpris en train de commettre adultère avec une jeune fille âgée de 18 ans. Unasikia? Nilimshika anazini na binti wa miaka 18. Sawa? Il m'a confessé qu'il le faisait depuis 2 ans. Na akakiri kwamba hiyo sio ya kutubu, alikiri, kukiri yani ndo alisema kweli kama haya mambo ya kuzini na huyu binti alikuwa anaendelea nayo miaka hii
mbili.
Miaka hii. Nasikia? Miaka miwili iko na dragole binti anaanguka naye. Na huko seri iko tu mke wangu miaka ya sheria alienda kazi ya Mungu. Miaka hii. Ah, Roho Mtakatifu iko wapi? Eh? Miaka miwili. Frere iko naanguka na kabinti. Miaka miwili. Uko nasikia? Haiko mie ni tunasoma Branham. Pourquoi les gens sont si ballottés? Tarehe 1 mwezi wa kwanza 56 paragrafe ya 21. Na hapo juu anatoa elema tatu zile za kuangusha wahudumu: pesa, sifa na banamuke. Huyo akashikwa na banamu mzee tatu, demo moja ikambeba. Tunasikia?
Mm.
Hii usichezee hii demo ya banamuke hii. Ni kali kwa leo. Tunasikia vizuri? Huko hii na pesa. Eh?
Mm.
Surtout hii. Yule frère kwa anasema eti ni pesa ni hii hapa ndo ya mbaya hii. Hii kwa sababu hii ukiwa itakutoa hata kumibari hii. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ushaona pastor mwenye iko na sifa banamfukuza kumibari?
Mm.
Ushasikia mwa banamfukuza eti kanisa tangu leo sisi hatukutaki. Kwa sababu kuna jisifu sifu. Ushaona hivyo?
Mm.
Sawa? Je l'ai surpris en train de commettre adultère avec une jeune fille âgée de 18 ans. Il m'a confessé qu'il le faisait depuis 2 ans. Et elle ajouta, que dois-je faire, frère Branham? Shiruko nalala, unasinzia?
Hapana.
Aka ndugu Branham, nifanye nini? Branham, mme wangu nilishamshika anaanguka na binti wa miaka 18 na alikiri kwangu kwamba ni kweli alianguka na huyo binti, anaishi naye miaka 2 yote wanaanguka. Nifanye aje ndugu Branham? Nipe jibu. Wewe ndio nabii wa wakati wa leo na jibu la Mungu. Unasikia vizuri?
Mm.
Yesu. Kunasikia mambo. Message de l'heure. Je me sens religieux. Il m'a confessé qu'il le faisait depuis 2 ans. Et elle ajouta, que dois-je faire, frère Branham? Nifanyeje? Nipe mashauri ndugu Branham. Ah, huu mwenye alianguka na alikataa leta kuanguka naye.
Mm.
Eh?
Mm.
Naona watu miaka hii iko naanguka na binti mhubiri huyo, eh?
Niwe.
Na naenda kuhubiri hubiri, unafikiri kule watu walikuwa waponi? Na ndio maana havikwaki na majuto vikarama. Unasikia vizuri?
Mm.
Karama na miito havina majuto, utavipewa na utaenda kuzimu. Ona huyu anahubiri, anaombea watu wanapona, na anaishi na binti mnyumba miaka 2.
Anaanguka anguka naye mubuzinzi. Tunasikia vizuri?
Mm.
Roho Mtakatifu iko wapi wa kumuonya? Kuja kumuoji anakubali. Miaka hii ninaishi naye miaka 2. Tunasikia?
Amen.
Wewe ungempa jibu gani? Jiweke kama Frère Branham. Mtu ama mtu mwingine tu rafiki yako anakupa hiyo shauri. Mimi mke wa mume wangu yuko naanguka anguka kule hivi haiko na kabinti ka miaka. Dada asende ni kwamba nisaidie. Unaweza ukanishauri aje? Swali inakuwa hivyo. Wewe unaweza mwambia aje? Ndo message hii. Merci Seigneur. Nasikia huko?
Mm.
Utamjibia kama ni dada. Dada tu wa ujumbe anakuja kukuambia hivyo. Ama tuseme mpagani, kwa sababu dada utamwambia aende kwa mchungaji. Si ni kweli? Ama amuone diakre. Kama ni mpagani sasa. Anakuja. Au tu hata sema yeye anakupa histori tu kama hii. Hata sema yeye. Mko mnaongea tu anakuuliza hivyo. Utamjibia, utamshauria aje? Unaweza ukasaidia huyu binti, huyu mama kama amefikia kwenye hatua kama unaweza ukamshauria aje? Swali kama kwa mfano inakuja kwako. Ule utamshauri aje? Sinaeleweka? Hatukujifunza ndoa na talaka? Eh? Hizi ni ndoa na talaka.
Mm.
Anauliza. Yaani haikuwekwa tu maswali na majibu, lakini ni swali na majibu tu ya ndoa na talaka. Si tayari wewe senda nje ya ndoa. Si ndio hivyo?
Mm.
Anauliza Branham, nifanye aje? Kama hii ingewekwa mseria ndoa na talaka, maswali na majibu, wewe ungejibia aje? Hmm?
Mm.
Ungemwacha aende vile.
Nasema hapa.
Sikia. Nabii anasema hivi, anaendelea. Que dois-je faire, frère Branham? J'ai dit, Branham akamjibu. Je ne sais pas. Merci Seigneur. Sijui. Unasikia jibu?
Kwa ingine.
Eh?
Napaswa kwa ingine.
Eh? Sikia nabii. J'ai dit, je ne sais pas madame. J'ai dit, je prierai pour mon frère pour son âme. Anaishi. Anamaliza. Sijui. Nifanye aje ndugu Branham? Mimi sijui. Lakini nitaombea tu juu ya nafsi yake. Anamaliza. Anampa jibu, inaisha. Eh? Nasikia jibu.
Mm.
Inachanganya, eh? Swali wanamletea Branham. Tuseme kama ingelikuwa maswali ya majibu, maswali na majibu juu ya ndoa na talaka. Wanamuuliza Branham, tuambie, je, mme wangu ni mhudumu na nilimshika anaanguka na buzinzi na binti wa miaka 18, na nilipokuwa ninamuoji akakubali kwamba aliishi naye huyu binti wa miaka 18 muda wa miaka 2 wanafanya uzinzi naye. Nifanyeje? Si swali wanamuuliza. Nifanyeje? Branham alisema sijui, nitaombea juu ya nafsi yake. Anamaliza pale. Tuchukue sasa leo, tuaktualize leo. Eh? Kuko pastor mmoja angesema hivi. Hivi venye anasema hapa Branham. Kuna pastor mmoja anasema hivi. Eh? Sijui. Ah, hii haina jibu hii.
Iko.
Eh?
Iko.
Kwa hiyo Branham alisema hajui sasa. Est-ce Réellement Branham alikuwa ajui jibu ya kumpa? Tunasikia vizuri? Unajua sababu? Sawa? Nasikia? Akampa, sijui, nitaombea tu nafsi yake, akamaliza pale. Sawa, eh? Branham alikimbia discorde, alikimbia kuweka mbegu ya itilafu ndani ya ule mwanamke, kwa sababu swala ya ndoa alisema kwamba wende umuulize mchungaji wako. Tunasikia vizuri? Sio kwamba eti hakukuwa na jibu ya kumwambia ule mwanamke. Aliona nikijibia hii itaenda leta mtafaruko munyumba. Tunasikia vizuri? Bataandikiana talaka, na mwenye atakuwa chanzo hicho atakuwa nani? Mimi. Kwa hiyo akamkalmia na kumtuliza kwamba mie sijui jambo hilo, nitamwombea tu, na akaishia pale. Unaona hiyo sagesse? Unaona hiyo hekima? Sio kwamba eti Branham hakukuwa anajua jibu. Sasa kwa vihubiri vyote. Sawa?
Mm.
Na ndio maana kuna maswali mengine sio lazima ujibu, kwa sababu italeta mtafaruku. Unakuta wanakuuliza swali ni piège, ni mtego. Sasa wewe usipokuwa makini, ndo kama ile ambayo walimletea Sulemani. Maana akate mtoto vipande viwili, kila mtu achukue sehemu sehemu. Ushaona mtoto wa sehemu?
Mm.
Ah, mama mzima wa amevumilia nani ujauzito wa miezi 9, kwa anaweza kubali mtoto wake akatwe mbele ya macho yake hivi? Unasikia huko, eh? Ndio hii hapa sagesse ya neno. Jibu uko nayo lakini unaacha. Unasikia vizuri? Twende polepole. Wakati Yesu watu walipokuja kwa Yesu wakamwambia, Bwana, ninahitaji nikufuate. Akasema mwana Adamu hana sehemu pa kulaza kichwa. Ndege wana machicha. Si ni kweli?
Mm.
Lakini mwana wa Adamu hana chochote. Eske kweli Yesu alikuwa analala nje? Alikuwa analala nje? Yesu alikuwa analala nje? Hakukuwa na nyumba. Yesu. Kwa hiyo kwa kuamini Yesu Kristo sio kumukuuliza maswali. Eti je, Yesu niamini ujumbe wa wakati ndio utaniokoa? Tunasikia vizuri? Tunasikia? Hawezi kuuliza vile. Ndio maana walishindwa kumfuata Yesu. Kuuliza swali hivi na yeye akapigwa hivi. Ye? Ndio yuko anajibiana hivi. Anasema iko na uzima wa milele, ona kisa anajibia watu. Hana adabu. Unasikia? Mwanadamu hana sehemu ya kuwekea kichwa. Anazidiwa hata na ndege. Eske Yesu alilala nje? Tunasikia vizuri? Sawa?
Mm.
Bwana abariki ya machache. Hapa tutakuwa kusoma siku nyingine. Tumeishia hapa Ezekiel, hatuyasoma. Nilikuwa nataka tusome Ezekiel sasa ya kumalizia hapa hii sehemu ya mwili, asili ya mwanadamu kwenye kipengele cha miili. Naona tena Mungu akupenda tuiguse, lakini angalau hivi tumepata kidogo, inatosha. Nasikia? Unasikia hiyo swali? Mme wake miaka hii yuko na kabinti huko nje na anahubiri, watu wanapona, lakini iko anaishi uzinzi kule miaka 2. Unasikia swali? Tusimame.